Kabla ya yote, kabla tujaanza ratiba yetu asubuhi ya leo, dunia imezizima kwa simanzi na majonzi kutokana na kifo cha waziri mkuu mstaafu wa Japani, Shinzo Abe. Hakika hatuna cha kusema bali kumwombea safari hiyo ya maisha ya milele. Japani, karibu sana. Kaimu balozi wa DRC, karibu sana. Afisa wa balozi wa Uganda,
在日ウガンダ共和国大使館シャドラク・ワシケ
balozi wa Tanzania na mabalozi.
タンザニア大使のウガンダ大使。務められる宇野みどり先生。
Tuko na Profesa Daisuke Shinagawa
東京短大学品川大輔先生。
na tuko na Bi Edna Chuku,
タンザニア大使館の江戸夏子さん。アフリカ部第2課片山総司様。
Saidi Mohamed na Zawadi Mwimbaji. Naomba mchangie kwa pamoja.
Pengine mtapenda kujua kuwa lugha ya Kiswahili kwa sasa inao wazungumzaji takriban watu milioni 200 walio ndani na nje ya bara la Afrika. Idadi hiyo inakifanya Kiswahili kuwa lugha ya tatu kwa ukubwa barani Afrika na moja ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani.
Wanaoshiriki katika huu mchuano wa usemi wa lugha ya Kiswahili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Ya Afrika iko hii inatuingisha pamoja kupatana hapa. Ninafurahi sana mzee na ile namna unatuinvite sisi kwa leo.
Nimefurahi sana kumwakilisha Mheshimiwa Balozi wa Uganda katika maadhimisho haya ya kwanza ya Siku ya Kiswahili Duniani.
And then the fourth minute, the two bells will ring. Now that will indicate the end of your speech.
Pamoja na Kiswahili ninasoma mambo ya siasa, uchumi na tamaduni wa sehemu mbalimbali za Afrika.
Unaweza kutaja na mwanamuziki ambao unampenda?
Napenda Ali Kiba.
Baadhi ya safari nilizokuwa nazo huko Tanzania nilisafiri kwa daladala.
Mwalimu aliyenisomesha anaitwa Mwalimu Kadoya. Ninaona yeye anakipenda Kiswahili kweli kweli.
Baada ya kujulishana majina yetu, nilishindwa kusema chochote kwa Kiswahili kwa sababu sikujua lugha hii vizuri wakati ule, ila tu nimechoka kidogo. Ningeweza kusema maneno niliyotaka kusema. Kwa mfano, nataka kujua zaidi juu yenu, kwa hivyo tuendeleze mazungumzo. Lakini niliweza tu kusema nimechoka kidogo.
Jina la kanga yangu linasema, hakuna kama wazazi, Mungu awabariki. Maana yake ni hakuna mbadala wa wazazi. Ninawaombea furaha mama na baba yangu. Nataka kujifunza kukaanga.
Asante sana Tanzania. Hata hivyo, mashirika ya ndege ya Afrika pekee ndiyo yalikuwa yanaendelea kutoa huduma.
Nimewahi kula chakula cha Kiswahili hapa Japani. Pilau ilikuwa tamu sana, niliweza kuhisi viungo vingi visivyojulikana sana Japani.
Unapenda chakula gani?
Napenda chapati.
Kama mtu mmoja hakuweza kuambia kweli na uhuru na umoja na amani hamna. Kama watu hawana jinsi ya mawasiliano, wanatumia nini? Wanatumia mdomo badala ya mkono.
Hiyo ni mara ya pili ya kuja Tanzania. Wakati nilipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, mara ya kwanza nilitembelea Tanzania kwa utalii, lakini kwa siku 10 tu ni muda mfupi sana. Sikuweza kuelewa vizuri kuhusu utamaduni wa Kiswahili.
Kwa hiyo niliamua kwamba siku moja nitarudi tena Tanzania, kwa sababu sikuweza kuongea Kiswahili vizuri. Wasipoelewa Kiswahili changu nitafanyaje? Nisipokubaliwa kijijini nitaenda wapi? Lakini mara tu nilipofika kijijini nilitambua kwamba sikuhitaji kuhangaika nayo.
Darasani sisi wanafunzi tunafurahia hadithi nzuri juu ya wenyeji, maisha yao, maumbile na wanyama.
Nilijua maana yake, lakini wakati huo sikuelewa alitaka kusema nini kwa kweli. Wote tafadhali sema pamoja, polepole ndio mwendo. Asante sana. Yaani mwendo wa kazi, mwendo wa kufanya kazi haraka ndio niliyokuwa ninatafuta, lakini wao hawakujali, bali walijali mwendo wa kazi na mwendo wa maisha kwa pamoja. Haraka haraka haina baraka.
Leo tumejumuika hapa kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya Kiswahili kutambulika kama lugha ya kimataifa baada ya UNESCO kukitambua hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa ubalozi kufanya hiki kitu. Nimefurahi kuona Wajapani wengi wakiongea Kiswahili na tunazidi kuwapa platform ambayo wanaweza wakajifunza zaidi Kiswahili.
Hello, naitwa Iyama kutoka NHK idhaa ya Kiswahili ya Radio Japan. Napongeza sana balozi wa Tanzania kwa kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Hongera sana.
Asante UNESCO kwa kuifanya Julai 7 kwa siku ya Kiswahili duniani. Hongera sana.
Hongera sana kwa siku ya Kiswahili duniani. Nafikiri umuhimu wa Kiswahili ni ndio ni imara ya kuwaunganisha watu ambao wanaotoka mahali mbalimbali. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili muhimu sana na halafu ndio inatusaidia kabisa. Kwa hiyo hongera sana tena kwa siku ya Kiswahili duniani. Asante.
Ninafurahi sana kuteuliwa kwa Sabasaba, kuteuliwa kwa siku ya Kiswahili ulimwenguni. Ni hongera sana sana, ninafurahi sana kuichaguliwa Tanzania siku hiyo maalum.
Tunafurahi sisi wana wa Kongo, Kongo Demokratiki kwa hii siku ya leo inapita yote mzuri sana. Tunazania sana itaendelea, ndio tuna alamu ya Swahili zetu isemewe nchi nzima, namna ile sisi tunasema lugha ya batu ingine ifo bo na bo baseme lugha ya kwetu ile iko Swahili. Tunafurahi sana.
Hongereni wote kwa hii siku ya Kiswahili duniani. Hongera.
Hongera sana kwa siku ya Kiswahili duniani. Tunapenda sana Kiswahili.
Mshindi wetu wa tatu, nimechoka kidogo. Bibi ya Suko Togashi.
Endelea mbele.
Kanga, vazi linalovutia katika utamaduni wa Kiswahili. Bibi Yama. Mshindi wetu wa kwanza ni utamaduni wa Kiswahili unaunganisha watu, Bi Masami Sumi.
Hongera sana.
Hongera sana.
Haya, asante sana.
Hongera sana. Hongera. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Leo na alafu nimefurahi sana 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 kwa kazi nzuri na hotuba nzuri. Kwa hiyo nimefurahi sana na alafu natumaini tu hii nani contest ndio inaendelea mwaka ijazo pia. Ndio, nashukuru sana, asante.
Bila shaka mlifanya juhudi kubwa sana nyumbani, alafu kwa bahati mbaya leo wanasahau pengine wale kumbukumbu, lakini kwa vyovyote wote walifanya vizuri mno. Insha yenyewe ni nzuri sana. Alafu kwa hiyo ninawasifu washiriki wote jitihada zenu kubwa, alafu upendo wa Kiswahili na upendo wa Tanzania pia. Asanteni sana sana. Asante.
Tunashukuru sana sana kwa kukipenda Kiswahili. Tunaamini mtaenda kuwa wawakilishi wazuri kwa wengine, mtakuwa walimu wazuri, mwafundishe Kiswahili, mwafundishe utamaduni wa Kiswahili, mwafundishe Tanzania, vinywaji vya Tanzania, kahawa, mlima Kilimanjaro, Mwalimu Nyerere. Kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Hongereni sana na tunawaomba mkae walimu wazuri kwa wengine.